Okay. My name is Callistus Wafula. May I start by saying Linda Jamii is partisan to the Constitution, is partisan to the rule of law, and we are partisan to fairness. Therefore, the report that was released by Kalonzo Musyoka and Kimani Ichung'wah, it is null and void, and it is pedestrian in turn. So we are here to say that a conversation will be started by the people, not state officers. And we want to call them out. This constitution already we have is very expensive for taxpayers. We are paying bodies for no good reason. We cannot pay for something that we don't have value of what we are paying. So if you ask me, what reason do we have to have like more than 2,500 MCAs, over 400 member of parliament, then Senate and parliament? What kind of nonsense is that? I thought they were looking for a scenario how they can help taxpayers not to pay expensive government. But here is like they are promoting even conflict of interest by saying we put CDF in the constitution. Mambo madogo kama hiyo, hata watoto wadogo wa shule ya primary wangetengeneza ripoti na kaa ripoti. Hii ripoti ni ya upuzi kabisa na iko kinyume ya sheria ya Kenya, iko kinyume ya katiba yetu. So tunasema Raila alijua wazi ya kwamba hii ripoti itakuwa ni ya upuzi, it cannot be enforced. Ndiye akasema wasipo address cost of living, yeye hatakuwa ndani ya hiyo maneno. Sasa yeye anasema hajasoma, Kalonzo alisoma, yeye hajasoma. So tunasema baba, sema hii kitu najua ni ya upuzi, kwa sababu wewe ni mwanaume na unasemanga maneno wazi. Kwa nini sasa Ruto anadeclare vitu tu, anadeclare fanya roadside declaration, then we start clapping. Sasa tunasema ati oh, walishatengeneza ripoti. Watu wamekula pesa mingi hapo. The reason why people are suffering is that we misuse public money. Tunarudisha tuta make sure tunaenda kotini, sio tu kusimamisha hiyo ripoti, lakini hiyo ripoti lazima organizers, because I'm sure 100% Raila never signed anything financial to be used in that report.
Na warudishe pesa wame.
So the money that they have spent so far, Linda Jamii will demand on behalf of the people to compensate that money because it is illegal. And the president must, the buck stop by him. He cannot run away from this. Tumesema mara si moja ya kwamba uchumi ya nchi ama shilingi yetu itaimprove tukiimprove export. Kama hao wamefanya nchi imekuwa ni ya ushuru, Wakenya wanasuffer kwa kuovertaxiwa. Tumeovertax mpaka makampuni saa hii wana consider ku manufacture from China, to manufacture from India, wakuja watuuzie. Sasa shilingi yetu inakuwa weakened each and every time. Alafu tunakuwa na grupu ya wazee wanakaa pamoja. Hiyo grupu ya bipartisan hatukuwa na kijana. Hata sijui ni mama mgani alikuwa hapo. Kama ni wamama walikuwa ni kama kina Catherine Wambilianga. They don't even understand the definition of the constitution. So nataka kuambia sisi hatutakubali watu waendelee kutufanyia mzaha. Hatutaki tukue na watu, kikundi ya watu wanaketi wanasema we are offering solution when they are not. Hatuwezi kuwa na watu wanasema wana discuss about the economy. Ukiangalia watu wenye wamekaa hapo, hata vichwa yao tu, they have nothing to do with the economy. Their heads is empty. So we cannot sit down tuseme kama Linda Jamii kumefurahia ati oh, sisi hatuwezi fanya hivi. Kama mtu anafanya wrong, tutamwambia ukweli. Na mimi nimeambia baba, nimeambia kina Eugene Wamalwa walifanya makosa sana kwenda kukaa kwa hiyo kamiti. Wakule pesa alafu warudi sasa waanze kuzunguka. Wanaanza kuangalia maneno vile watatwist. Ruto yeye amesimama straight anasema ati hii kitu tu implement. Ata implement kutumia sheria gani? Sheria haikontroliwi na from State House. Tuko na courts, tuko na katiba, lazima kila kitu yenye unafanya ikuwe constitutional. So kama High Court, Justin Joel Ngugi ambaye naheshimu, huyo jaji alifanya uchambuzi wa sheria jinsi amendment ya sheria ama constitution inaweza kuwa enforced, na akasema Wakenya wa kawaida Ndio tu wanaweza anzisha mchakato wa kubadilisha katiba. Na sisi kama Linda Jamii, on 16 of December, we have organized for peace marathon. We want to bring people on table. We shall run is a symbolic marathon where after running we shall have prayers na tuombee nchi yetu because it's headed in the wrong direction. Then from there we shall start a new conversation. Maybe kama kuta push for constitution change ni Linda Jamii sisi. Na tuta make sure tunakuwa na MCA less than 700. Tuta make sure parliament ikuwe na less than 150. Sasa ndani hao watu wote wanakaribianga microphone lini? Ndio maana Sifuna kila siku akiamka lazima aende kwa media, aende aongee Citizen ndio tumsikie. Kwa sababu microphone hapo utaikaribia aje? Mtu akiamka kuongea anaongea mara mbili, watu watatu wakiongea siku imeisha. So tunasema hatufai kukuwa na parliament kama yenye tuko nayo. Na Wakenya hawastahili kulipa mwili za watu. We are paying bodies. Hakuna production. Tumeua manufacturing because na ushuru mingi. Wameweka ushuru kila mahali, hata pombe saa hii wametax watu wakunywi pombe. Mafuta saa hii wame overtax magari, watu wameweka kwa parking. Enda kwa kila plot hapa Kenya, lazima upate gari iko parking. Na si ati huyo mtu ako na gari mbili. Sasa kwa nini uongeze mafuta mpaka tuweke gari parking? Wewe una benefit aje kama as a government? So tunasema hiyo report tumeideclare null and void. And we are going to court to stop it. Thank you.